Siku kama 27, 28.
Ndio.
Jana ili ziko babani zinavutwa na malori. Yaani gari jipya, gari jipya Mwezi siku 27 bovu.
Zimepigwa mnyororo.
Dumbia na Selemani Mwalimu, Selemani Mwalimu yani hana uwezo wa kumweka Selemani Mwalimu nje yule. Ingawa ukiangalia kwenye goli aliyofunga jana, amepiga heda nzuri, amekwenda juu na beki, lakini amepiga heda nzuri ya kuikandamiza chini na kumwacha Yona kufanya save na kuwahi tena kuclear ile save ambayo iliotoka mikononi mwake. Hana uwezo wa kufanya save mbili mpaka tatu, hana uwezo. Uwezo huo Pimpin Camara anao. Shida inawasumbua Simba, yani wanataka kuifananisha timu yao na Yanga Afrika. Hili ndio shida ambayo inawasumbua.
Ndio.
Yanga itabaki kuwa Yanga na viongozi wake na mashabiki na wana.
So.
Budo ilifikia kipindi anaweza kucheza inside 10, anacheza vizuri, anakaba vizuri ndani, ilikuwa anaweza kucheza winga ya kushoto na ya kulia. Wanawasajili hawa kina Dumbia, sawa?
Ndio.
Sijui kina Kalesto, sijui wasisahau kusajili hata na marefa wawili watatu ili wawasaidie kwenye matokeo.
Ndio.
Ikibainika mwenyeji amefanya vitendo vya kirozi, sio vya kumwaga dawa, kwa sababu unapomwaga dawa ni kuhatarisha maisha ya watu.
Ndio.
Sawa, fanya kanuni yake iko. Pini Camara ni bomba la golikipa aliwahi kutokea kwenye ligi kuu ya Tanzania. Yaani ukimuondoa Djigui Diarra, golikipa ambaye alikuja na quality kubwa sana, Aliyompa upinzani Djigui Diarra ni Pimpin Camara.
Alimpa upinzani. Ndio.
Sasa vipi kama anafanya save amedrive iko chini afu ainuke tena au tume mwili wake uende tena upande mwingine? Kama hii tu amesimama ameshindwa kusave. Yaani Pimpin Camara atabaki golikipa bora. Nikachukua Yanga angepeleka nyumba zao.
Hapana.
Aha, yani maneno yale yamezungumza, nilikwambia ni ubongo wa Ali Shabani Kamwe ni ubongo mwingi sana. Simba sajili timu yake vizuri, ili matokeo ya mpira yapatikane ukweli.
Kapambane uwanjani Touchline, karibu Sports Wave, karibu Kibaoni Shule, ndipo ambapo tunapatikana kupiga stori zote za kimichezo ambazo zimekuwa zikijiri, lakini pia zitakazokwenda kujiri. Lakini pia kama wewe bado hujasubscribe, basi tafadhali subscribe ili usiwe napitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia stori mbalimbali za kimichezo. Kama nilivyokuambia, Kibaoni Shule ndipo ambako tunapatikana kila siku kupiga stori za kimichezo. Habari kubwa, Dumbia teka la boli jana limeingia kambani, lakini pia Simba mnyama wekundu wa Msimbazi Simba ametoka katika michuano hiyo ya CECAFA Kagame Cup, anakuja rasmi sasa kujiandaa na Simba Day ambapo mchezo huo utapigwa tarehe 8 Agasti. Kwenye touchline yupo Bwana MBUNGO Junior kwenda kujadili kile ambacho kimeweza kutokea, lakini pia kuhusu wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia bila kusahau Young Africans, timu ya wananchi. Eh bwana, kwema?
Mimi kwema ndugu yangu Anuari, si wewe ndugu.
Teka la boli umeliona?
Mo Dumbia.
Eh, Mwadumbia.
Nimeliona sana ndugu yangu, nimeliona. Litawasaidia.
Litawasaidia. Umeona heda ile?
Kichwa cha maana sana amepiga.
Ndio.
Kichwa cha maana. Mchezaji mimi kwangu mchezaji mzuri sana. Na kwa usajili huu wanaoendelea nao Simba Sports Club watatusumbua. Tena watatusumbua kweli kweli.
Wewe leo unakiri kwamba mnyama atawasumbua.
Ah, sasa kwa sajili ile wewe ndugu yangu unasemaje? Kwa sajili zile unasemaje? Watatusumbua, watatusumbua. Watatusumbua, waache tu makelele lakini
mbele ya Shalulile?
Eh?
Mbele ya Peter Shalulile.
Ushamuona wewe Peter Shalulile akiwa anacheza Tanzania?
Mimi sijamuona, nimemuona akiwa Mamelodi Sundowns.
Sasa tusizungumzie vitu ambavyo hatujaviona, tuzungumzie vitu ambavyo tumeviona Anuari.
Ndio.
Wiki hii ndugu yangu kuna vitu kadhaa vimetokea, kuna vitu kibao ambavyo vimetokea hususan vinavyohusu mpira wetu sisi wa Tanzania ndugu yangu Anuari.
Ndio.
Kuna sheria na kanuni zimetoka za TFF.
Ndio.
Kuna mashindano ya Kagame Cup.
Ndio.
Simba Sports Club jana tumemshuhudia.
Ndio.
Kiwango kikubwa kabisa akionyesha dhidi ya Singida Black Star.
Kiwango kikubwa.
Mbona unacheka Anuari? Au wewe
yani unaposema kiwango kikubwa wakati jana mimi na wewe tunaangalia baadhi ya watu hasa hasa wa Simba wanasema bado timu hamna.
Unajua shida inawasumbua Simba, yani wanataka kuifananisha timu yao na Yanga Afrika. Hili ndio shida ambayo inawasumbua.
Ndio.
Yanga itabaki kuwa Yanga na viongozi wake na mashabiki na wanachama wao na busara zao na hekima zao. Sawa?
Ndio.
Simba Sports Club itabaki kama Simba na Simba yao na viongozi wao na utoto wao.
Ah, yani umeongeza na utoto wao.
Yani huku sina Kwenye busara zao.
Maanisha nini?
Mweledi mtu mzima hawezi kufanya vitendo vya kunya hadharani. Huu ni utoto na au wewe unalionaje? Wewe unaweza kufanya kitu ambacho walichokifanya Simba Sports Club?
Ndio.
Yaani wanajaza watu ili wakaonyeshe kinyesi chao. Wewe unaweza? Kwa hiyo maana nikawaweka kwenye utoto wao.
Anuari, jana tumeiangalia Simba Sports Club, tumewaangalia Singida Black Star. Kwangu mimi Ila kwangu mimi ujue nimechukulia kama pre-season.
Ndio. Ndio.
Mechi ya kwanza nimewachukulia Simba kama pre-season, mechi ya pili nimewachukulia Simba wako kama pre-season. Nikiona kabisa mawazo ya mashabiki na benchi la ufundi lilikuwa vinapishana. Mwalimu alikuwa anataka kuona wachezaji wake. Moja alikuwa kwenye pre-season, alafu pre-season yenye mashindano. Hapa ndo sehemu pekee ambayo Simba Sports Club amefeli. Kwa nini Simba hajashiriki mashindano ya Kagame? Alikuwa na haki ya kushiriki mashindano ya Kagame. Kwa nini ameachana nayo? Ameona kabisa muda mfupi wa ligi lazima upate maandalizi ya timu yako. Lakini unajua Simba ana force furaha kwa mashabiki yake aliyoipoteza. Na ndio maana ndugu yangu Anuari umeweza kuona kombe la FA wamefanyia parade.
Ndio.
Sawa. Si kama wamefanyia parade kwa kuliona lile kombe kubwa, ila wana kiu na ugwadu na kile ambacho anakifanya Young Africans Sports Club na yale mafanikio ambayo Young Africans Sports Club anayapata kwa misimu hii ya karibuni, na yeye kunyanyasika, ili kuondoa lile na kurudisha furaha kwa mashabiki yake, ndio vikafanyika vitu kama vile.
Ndio.
Sasa wamekwenda kuforce ya Young Africans Sports Club, ndugu yangu Anuari, nikikumbusha misimu miwili nyuma, yani tulikuwa tunafanya parade tukiwa na vikombe takriban vitano, ambao msimu huu tumeshindwa kufanya parade ya vikombe vitano.
Sio kimoja.
Sio
vitano, kuanzia vitano kwenda mbele.
Sasa hivi vikombe vitano wanavipataje?
Ndio.
Young Africans Sports Club ukimshirikisha mashindano ya aina ile, umshirikishe Bonanza, umshirikishe chochote kama ile, Young Africans Sports Club pamoja anachukulia pre-season anarudi hapa.
Ndio.
Ile harudi kwa maana anakwenda kule kwenye pre-season, yeye anakwenda kutoa macho, lakini quality za wachezaji zilizojaa pale, mwalimu akifanya rotation kuangalia mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji kuna kitu anakupa, lakini imekosekana kwa Simba Sports Club. Nikwambie ndugu yangu Anuari, kwa jana Simba Sports Club pre-season alikwenda kutoa macho. Ukiangalia kikosi alichoanza nacho Simba Sports Club, alianza na kikosi kile ambacho tunaamini kabisa kama kukosekana ndani kwenye kikosi kile kwenye mashindano, basi alikosekana Elie Mpanzu Kibisawala, alikosekana Shomari Kapombe. Sawa? Lakini kwenye first 11 Lakini maeneo mengine yote ukiangalia Simba Sports Club alikuwa amekamilika.
first 11 ndio. Ndio.
Alikuwa amekamilika. Sasa kama ndo timu ndio ile Simba Sports Club ndio timu ndio ile, maingizo mapya ndio ile. Tumemwangalia yule Kalesto, yule Keleso.
Keleso. Magalwa, sema Keleso Magalwa.
Ah, huyo sijui Kelesto sijui nani huyo kama mimi ananisumbua mzee Saidi ndio atamuita.
Ndio.
Sasa yule hivi yule na Joshua Mutale wana tofauti gani?
Ah, mimi kwa jinsi nilivyomuona mechi moja mchezaji mzuri, ila kuhusu tofauti sijajua bado, sijamwangalia mechi zingine.
Yaani kwangu mimi Joshua Mutale anaweza kucheza namba nyingi kuliko yule Kalesto.
ndio
Mimi nikwambie
Joshua Mutale,
unajua mimi kila siku nakwambia Anuari, kinachowasumbua Simba Sports Club kwenye hususan kwenye swala linapokuja la usajili, niliwahi kukwambia hapa kwenye wakati tunamalizia mechi za ligi, kwa Simba ilivyo sasa msimu, wakati tunamaliza msimu ilikuwa ina mahitaji machache sana ya kuboresha ile timu kwenye kikosi chao.
ndio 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 Ndio.
Sababu timu ilikuwa ukiangalia ilikuwa imekosa rotation ya mchezaji mmoja mmoja, yani quality inayotoka na quality inayoingia vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Lakini sasa ukitaka, hebu iangalia ile 10% ya usajili inavyogharimu. Leo ukiangalia wameleta wachezaji wengi tena kwenye kikosi kile, wakati kile kikosi kilikuwa kinahitaji wachezaji wachache. Mwisho wa siku wameondoa wachezaji ambao wangeweza kuendelea kuwasaidia. Moja, walikuwa wameshaanza kuzoea ligi, pili, wameshaanza kuzoeana na wachezaji wenzao, lakini wameondoa baadhi ya wachezaji, wameleta wachezaji ambao moja wanakuja kuanza upya kwenye ligi ambao hawaifahamu, alafu quality ndogo tofauti na ile lote. Yule Kalesto, yani bora alikuwa mwache Budo. Mimi nakwambia Anuari.
Bora mwache Budo ndani lakini kuliko yule Keleso.
Budo ilifikia kipindi anaweza kucheza inside 10, anacheza vizuri, anakaba vizuri ndani, alikuwa anaweza kucheza winga ya kushoto na ya kulia. Wamemleta mchezaji ambaye aise, yani bora angemwacha Budo. Haya, achana huyo sasa. Kwa hiyo Simba hii iliyokuwepo hivi sasa hii
ndio
striker ndio tunamtegemea Dumbia.
Victor Osimhen, Mohamed Ibrahim Dumbia.
Ni kumkosea sana Osimhen ukimfananisha na yule Dumbia.
Ndio.
Hivi ni kweli Simba hii sasa hivi, unajua Simba hii Anuari, mimi nakwambia hapa leo.
Ndio.
Na watazamaji wetu wa Sports Wave watakuwa mashahidi. Simba hii ni dhaifu kuliko Simba iliyopita, mimi nakwambia. Ingawa ukiangalia Innocent Oura amebaki, Libasse Igea amebaki, Elie Mpanzu amebaki, lakini mimi nakwambia yani Simba hii kwa maingizo haya, yani Simba hii inakuwa kama Yanga iliyopita. Yani timu ile ile iliyomaliza ligi ndio itakuwa timu yenye ushindani kuliko haya maingizo yote walioingiza sasa hivi.
Hapa ndio utaona kwenye idara ya usajili Simba Sports Club nao wameingia kwenye mtego wa kufeli kwa sababu ya 10% ya
Jana wakati tunaangalia mpira, kuna shabiki mmoja wa Simba anasema zile tano anaziona tena kwa Simba hii.
Mimi kuziona zile tano kwa sasa hivi, kuwasemea sasa hivi Simba Sports Club kwenye pre-season hii kama mtanani, lakini hapa mimi nilichokuwa nakizungumzia ndugu yangu Anwar, unajua sisi Sports Waves inatakiwa twende utofauti na mashabiki wenzetu, yaani inatakiwa tuzungumzie mpira zaidi na hali iliyopo, ndio tuuondoe kwanza ushabiki, alafu tuzungumzie mpira zaidi.
Ndio. Tuache ushabiki.
Yaani ukiangalia unapozungumzia Simba, kweli ni mshabiki wa Simba jana wakati tunaangalia mechi, lakini alipoangalia basi ya maingizo mapya ya timu yake aliweza kusema, tukiwa mimi na wewe, alikuwa anaweza kusema si kama Simba hii basi Yanga sasa hivi wanaweza kutupiga goli tano, lakini yeye naamini kabisa aliongea kwa maumivu aliyopata akimwangalia striker anayemtegemea, striker aliyoletwa kwa mbwembwe Dumbia.
Ndio.
Yani hakuna anachokifanya, hakuna utofauti. Yani yule Dumbia na Selemani Mwalimu, Selemani Mwalimu yani hana uwezo wa kumweka Selemani Mwalimu nje yule Dumbia, mimi nakwambia.
Dumbia huyu Victor Osimhen.
Yani Selemani Mwalimu bado yuko juu kuliko huyu Dumbia.
Ndio.
Dumbia mchezaji ukimwangalia tato ukimbiaji, yani mikimbio, position anajiposition, yani ni tofauti. Ingawa ukiangalia kwenye goli aliyofunga jana, amepiga heda nzuri, amekwenda juu na beki, lakini amepiga heda nzuri ya kuikandamiza chini na kumwacha Yona Amosi akiwa ameshindwa kufanya save kwenye ule mpira. Goli zuri ukiangalia, lakini goli lile haliondoi ubaya au udogo wa kiwango cha mchezaji Dumbia. Yani amefunga kweli jana goli, lakini goli lile haliondoi kiwango chake kuwa kiwango dhaifu ambaye hastahili kucheza Simba Sports Club iliyokuwepo sasa. Nikwambie ndugu yangu, yani kwa sajili hizi, kwa sababu dirisha lijafungwa, Simba wana kila sababu ya kuingia tena sokoni kutafuta striker ambaye anaweza kuja kufanya ushindani uliokuwa mkubwa sana kwa Simba Sports Club. Sijamuona jana yule mchezaji wao nani, Kopa, sijui sijamuona.
Kopa.
Wamekosea sana Rasta, huwezi kuziweka Rasta nje.
Ndio.
Unawekaje Rasta nje?
Ndio.
Mtu kaweka nywele, kachoma nywele tu kaanza hapo, Rasta unamwekaje nje? Nilitamani sana jana naye nimuone kwa sababu maneno yalikuwa mengi. Ni ukweli kabisa, toka Simba mechi kwenye pre-season mechi zitatu, ni jana peke yake nilisema siwezi kufanya chochote, lazima niwaangalie Simba Sports Club na maingizo yao. Lakini kama ndio maingizo ndio yale Simba Sports Club, ndugu yangu Anwar,
Warudi tena sokoni kama ikiwapendeza kabla dirisha haijafungwa,
warudi tena sokoni mapema sana, warudi sokoni la sivyo lawama kwa Marefa zitakuwa nyingi. Alafu Anwar, dirisha halijafungwa.
ndio, Ndio.
Nikikumbuka hii ligi iliyoisha Simba Sports Club, kama kilio ambacho kilikuwa kikubwa cha uongo, mimi nilikuwa nakita kilio cha uongo. Ukiangalia kwenye upande wa Marefa, Simba amenufaika sana kuliko timu zozote zilizoshiriki ligi kuu msimu huu.
Ndio.
Yaani Simba amenufaika na Marefa kuliko timu yoyote ile, isipokuwa sasa ikitokea swala dogo limewakosti wao, yani wanakuwa na malalamiko mengi sana wakishindwa kuwajua kwa wao ndio wamefavoriwa sana na Marefa. Sasa dirisha liko wazi.
Ndio.
Dirisha liko wazi.
Bado haijafungwa.
Wakati wanawasajili hawa kina Dumbia, sawa?
Ndio.
Sijui kina Karesto, sijui Wasisahau kusajili hata na Marefa wawili watatu ili wawasaidie kwenye matokeo.
Ndio.
Nakwambia ndugu yangu hapa.
Wasajili mpaka na Marefa.
Kama wamekosa, wamesema wamekosa ubingwa kwa ajili ya Marefa. Sasa wanaona kabisa aina wachezaji wanachukua. Wasajili hata na Marefa watatu na wao wakiwa wanajua kabisa Marefa watu tukitembea nao si uhakika wa alama tatu zipo. Ndugu yangu, Kwa sababu kwa nini nimesema hivi?
Ndio. Ndio.
Mmoja ya mshabiki wao au mwanachama wao, mchezaji wao wa zamani ameshatoka hadharani amevithibitisha hivi kuwa vingi ambao wamefanya toka miaka
Ndio. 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 Yule mzee yule, unamaanisha yule mzee yule anakwambia msimu iwe isiwe, ndio, iwe mvua,
msimu iwe jua lazima. Yani ameweka lazima, unajua ameweka lazima, yani
maana yake kwamba ni yani la kinaenda kutokea, tayari
yani lazima. Sasa ikiwa wanajua kabisa hila gani ambazo wamefanya wamefeli, lakini kwenye hila zile tutakwenda kuboresha lazima.
ndio
Yani sisi tutadhulumu, tutanyang'anya, lazima Simba Sports Club awe bingwa. Yale ni maneno ambayo yanapaswa bodi ya ligi na TFF kuyafanyia umakini na kuwa nayo karibu sana, hususan kwenye mechi za Simba anazocheza, hususan kama Julio atapata timu yoyote kuifundisha, basi wawe makini sana kwenye hizo mechi. Kuna kitu atakibaini kwa sababu Julio amejiweka wazi kabisa. Anwar, nilikwambia mimi hapa kwenye moja ya interview zetu jana, kuna vituko ambao umeviona.
Ndio. Ndio. Mimi sijaviona, ndio niambie.
Haya, sawa. Sawa, mimi nataka tukumbushane mimi na wewe.
Kabla ya kituko jana, Kasali umemwonaje? Kwa sababu moja ya kipa ambaye alipita wakati mgumu sana kwa dakika chache ni Kasali.
Watu wanalalamika, hivi kweli unamwacha Pinpin Camara unambakiza Kasali kweli? Kwa timu ile, kwa jinsi walivyomwona vile kweli?
Mimi Anuari nadhani nikwambie tu ukweli ndugu yangu na mashabiki wetu wanaotuangalia wa Sports Wave watakuwa mashahidi kwenye hilo. Kwangu mimi sawa, Pinpin Camara ni bomba la golikipa aliwahi kutokea kwenye ligi kuu ya Tanzania.
ndio
Yaani ukimuondoa Djigui Diarra, golikipa ambaye alikuja na quality kubwa
sana, alimpa upinzani,
aliyompa upinzani Djigui Diarra ni Pinpin Camara. Ukiangalia save alizozifanya jana Kasali, sio save mbaya.
ndio Ndio.
Na Kasali sijazungumza golikipa mbaya, lakini tunapowafananisha magolikipa wawili ambayo magolikipa hawa wote waliweza kupita kwenye viunga vya Simba Sports Club. Hapa tunazungumzia Kasali, tunamzungumzia
Pinpin Camara, Spiderman.
Yani Camara nafasi za wazi anaweza kufanya wewe striker ushindwe kumfunga kama unachokiona anachokifanya Djigui Diarra.
Ndio.
Na si kwa maneno, ameshaonyesha hivyo. Nikwambie Kasali ni sio golikipa mbaya.
Ndio.
Ila Kasali yani akishafanya save kama magolikipa wapo karibu kafungwa. Nakwambia mimi kama anaweza kufanya
kama mastreka hapo karibu wanafunga.
Yani kama akifanya save kama mabeki hawapo karibu na striker yupo karibu anafunga.
ndio, ndio, Tayari kamba hiyo.
Uwezo wa kufanya save na kuwahi tena kuclear ile save ambayo iliotoka mikononi mwake. Hana uwezo wa kufanya save mbili mpaka tatu. Hana uwezo. Uwezo huo Pinpin Camara anao. Wa kufanya save mbili, ana save huku anainuka, unapiga tena huku ana save, anainuka anapiga tena ana save.
Ameshakionyesha tayari.
Ameshafanya zaidi ya mechi moja, mechi mbili ameshafanya hivyo Pinpin Camara.
Ndio.
Yani hiyo angalia tu jana goli aliyofunga.
Ndio.
Tena sio mpira wa kufanya save, sio wa kudrive, hapana. Mpira wa save wa kawaida. Shiani anapiga shuti unamtoka hivi mikononi umeanguka pale ameshindwa kwenda kusave tena. Mtu ana score goli.
Ndio.
Sasa vipi kama anafanya save amedrive iko chini afu ainuke tena au tume mwili wake uende tena upande mwingine. Kama hii tu amesimama ameshindwa kusave. Yaani Pinpin Camara atabaki golikipa bora zidi ya Pinpin Camara. Sijasema Pinpin Camara golikipa mbaya. Ila Pinpin Camara sijasema Kasali golikipa mbaya.
Ndio.
Sawa, sijasema Kasali golikipa mbaya. Ila quality ya Kasali na quality ya Pinpin Camara. Pinpin Camara ni bomba ya golikipa kushinda Kasali.
Ndio.
Kwa hiyo kuondoka kwa Pinpin Camara inawezekana huenda ile injury ambayo viongozi wa Simba wamejiridhisha injury ile hawezi kuwa kwenye ubora wake, au huenda ile injury bado imefanyaje inaendelea kwa kumsubiria, wameshindwa.
Ndio.
Ndio maana akamwacha, lakini kwa ubora wa magolikipa wawili Pinpin Camara kwangu mimi ni golikipa bora.
Haya, turudi sasa, nikumbushe ni vituko gani ambavyo vimetokea, maana hapo niliingilia kati kwanza mazungumzo yako.
Uko sahihi, kwa sababu tumeenda kuzungumza kwenye kitu ambacho kipo na kitu ambacho kilikuwa cha msingi sana kati ya magolikipa wawili.
Ndio.
Anuari, mimi nilikwambia hapa hivi kombe la FA limechezwa mwezi gani? Finali imechezwa mwezi gani?
Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Ndio.
Ndio hivyo?
Ndio.
Mwezi wa sita wapi? Mwezi wa saba. Ligi tumemaliza mwezi wa sita tarehe Sita mwishoni.
Mwezi wa saba. Mwezi wa saba hapa mwanzoni.
Mwezi wa saba tarehe za mwanzoni.
Ndio.
Sawa, nilikwambia mimi ili za zile mbovu. Ulinibishia
zile iliza zile iliza.
Hao wanatuangalia hapo watakuja kutuambia zile iliza nzima mbovu.
Ndio.
Kutoka mwezi wa saba, huu mwezi wa ngapi?
Sasa mwezi wa ngapi?
Huu mwezi wa ngapi?
Mwezi wa nane leo tarehe 1.
Mwezi wa nane?
Tarehe 1 leo.
Kwa hiyo fanya ile finali imechezwa tarehe 2 tarehe 3.
Ndio.
Imechezwa tarehe 3.
Ndio.
Imechezwa tarehe 3.
Ndio.
Kutoka tarehe 3 mpaka leo kuna siku kama 27.
Ndio.
Mpaka jana siku kama 27 28.
Ndio.
Jana ili sasa ziko babani zinavutwa na malori. Yaani gari jipya, gari jipya Mwezi siku 27 bovu.
mnyororo. Ndio.
Siku 27 bovu. Nilikwambia hapa wachezaji wameshuka kwenye ile gari. Gari lina joto, ukanibishia.
Ndio.
Sasa kama gari halina AC, baba yani linaweza likadumu. Anuari Afu zile iliza umesema moja la Simba Sports Club, moja la nani?
Haliwezi kudumu, haliwezi kudumu.
La
La bosi mwenyewe.
Simba Sports Club mbona watumii? Si lao limerudi tena gereji. Nani nilikwambia ile gari likimaliza, yani linafosiwa kwenye gereji pale pale fundi kambua tufanye haraka haraka japo lipate masaa matatu kwa babani.
Ndio.
Onyeshe kwenye picha.
Ndio.
Haya, mbona Simba watumize? Si basi lao au kachukua tena mwenyewe. Yangu zile basi zote zilikuja za maonyesho, basi zote bado za Jairuti zile. Simba bado basi pale hana wana maneno. Ninakwambia mimi. Sasa hilo hilo tu jana basi wamesema la kuuza jezi, jezi aliuzi, jezi alizindui. Jezi basi liko barabarani ndio kwanza limepigwa.
Leo taarifa kwa umma anasema leo saa 4 jezi ziko madukani.
Leo
Saa 4 jezi ziko madukani.
Jezi za Simba Sports Club.
Ndio.
Ah, hiyo hivyo si vitu vya kawaida Anuari.
Gari ya Jayrutty itakuwepo ikiuza.
Itakuwepo ikiuza, itakuwepo. Au jana ndo nilikuwa ninavutwa napelekwa gereji, leo niuze jezi. Inawezekana nayo. Ah, sasa kuna vitu vya ovyo kwenye mpira wetu.
Ndio.
Mimi nakwambia kwenye mpira wetu kuna vitu vya ovyo.
Ndio.
Anuari.
Ndio.
Unajua kuna vitu, kuna wakati wengine washabiki wanatuangalia wa Sports Wave waga wanatubishia.
Ndio.
Wengine wanatuona labda sisi Yanga African Sports Club si wanazi, si Yanga African Sports Club sisi kitu
Mnajipakulia minyama wenyewe.
Sio kujipakulia minyama.
Ndio.
Kuna vitu sasa hivi vinaanzishwa na TFF mahususi kwa ajili ya Yanga Afrika.
Ndio.
Yaani kuna kanuni zinapangwa mpya mpya.
Ndio.
Hizi kanuni zinakuja mahususi kwa ajili ya Young Africans Sports Club.
Ndio.
Mwanzo tulikuwa tunasema sisi, sasa hivi wanadhihirisha wenyewe wanaosimamia.
Ndio.
Kwa nini nimesema hivi?
Ndio.
Mwali. Mimi nikukumbushe, msimu uliopita ligi wakati inaanza ilizuka kanuni ambayo haikuja kwetu sisi kwanza kutuambia kama zilivyokuja hivi sasa hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zilifanywa kanuni zile za siri. Lakini siri ile ilikuja kwa ajili ya Young Africans Sports Club. Sawa? Ibrahim Bacca kuna tukio alifanya. Sawa?
Ndio.
Kanuni ile haikulala hata siku mbili. Ukitaka kuona kuna kanuni zipo kwa ajili ya Young Africans Sports Club. Yaani Ibrahim Bacca alifanya kile kitu kwa kwanza nikiri kabisa kituko kitendo kile alichofanya Ibrahim Bacca hakikuwa cha sports. Hatukupinga ile adhabu, lakini kilichopinga sisi na kilichotushangaza adhabu ile kanuni yake ni mechi tatu.
Ndio.
Ilikuja moja kwa moja kaibuka kwa Ibrahim Bacca mechi tano.
Ndio.
Kwa nyakati ile waliona wanaikomoa Young Africans Sports Club kutokea ile hatuchezi.
Ndio.
Nimekwambia Anuari, ile hatuchezi itatugharimu, alafu sisi kwenye ligi hii tutafanya kila aina ya kitu, alafu watakuja kwenye kila aina ya kanuni.
Ndio.
Wakileta kanuni sisi tunakuwa wastaarabu kwenye hiyo kanuni yao.
Kama maneno ya Julio, mtafanya kila kitu.
Sisi, yani sisi tutafanya kila kitu ambacho tutachoona tukifanya hivi Young Africans Sports Club alama tatu Kulingana na zile ile ambazo Julio wamezisema.
Ndio. Inafanikiwa. Na msemaji wenu kuna siku moja nakukumbusha alisema fanya chochote kitu ambacho unahisi wewe ukikifanyia Yanga Afrika itapata alama tatu. Ndio hicho ambacho unaniambia sasa hivi.
Sasa ehe, Anuari unakumbuka vizuri. Alisema Ali Shabani Kamwe.
Ndio.
Fanya chochote kile ambacho wewe unachoona Young Africans Sports Club anapata alama tatu. Sasa wewe nikwambie Anuari, ukitaka kuona kwenye maneno yale.
Ndio.
Hivi mimi naweza nikachukua, mimi mshabiki sasa ndio nafanya chochote. Naweza nikachukua Yanga ningepeleka nyumba zangu.
Hapana.
Aha, yani maneno yale yamezungumza, nilikwambia ubongo wa Ali Shabani Kamwe ni ubongo mwingi sana. Kwa nafasi aliyokuwa anapaswa kuwa na nafasi ya juu zaidi kwenye Young Africans Sports Club kuliko nafasi aliyopo sasa. Sasa maneno yale kwetu sisi yamekuja tu kama kivuli, lakini alikuwa ndani kwa wao. Na ndio maana ukaiona timu inakwenda jumba la dhahabu. Si anafanya chochote ili mradi Young Africans. Nikikumbusha Mohamed Mposo amefungiwa. Mohamed Mposo yuko pale pale ndani alichukua chupa ya maji. Sisi mechi ya Simba Sports Club alionekana akamwaga akafungiwa. Lakini Simba vitu hivyo vioni.
Ndio.
Kwa mahususi kwa ajili ya Young Africans Sports Club. Hebu imagine niambie wakati inakuja ile kanuni ya kwa yani mechi tano sisi tulifanya ile kwa Ibrahim Bacca. Tulipofanya pale tukajifunza, tukaitana, tukajifunza, jamani mmeone kanuni iliyopo sasa hivi itatugharimu kwenye mechi tano sisi itatugharimu. Tuna mafanikio, tuna mahitaji makubwa sana kwenye ubingwa huu wa tano. Tukajiweka chini kibusara, sisi tukacheza kibusara zile mechi. Angalia sasa ilipokuja kwa Simba Sports Club. Cha kwanza tukinaanza wachezaji wawili mechi tano tano.
Ndio.
Nakukumbusha.
Ndio.
Mechi wawili hapo Jonathan Sowah akiwa ndani ilikuwa na Kante.
Alassane Kante. Maodo.
Mechi mbili.
Ndio.
Tumekwenda wakaja akaja tena mchezaji mwingine tena wa Simba Sports Club akala tena bani mechi tano. Walipoona sisi Yanga Afrika tuingie tena kwenye mtego ule. Kanuni ilibadilishwa kwa kipengele gani? Hasa nikuulize wewe. Ile kanuni kurudi mechi tatu kwa kina Selemani Mwalimu ilikuja mechi kwa kipengele gani?
Ndio.
Yaani pale sisi Yanga Afrika.
Ndio.
Ilikuja kwa kanuni kwa ajili ya Young Africans Sports Club na kanuni imeondolewa kwa ajili ya Young Africans Sports Club, wamejirekebisha kwenye matukio yale hawafanyi. Wanaofanya matukio yale Simba Sports Club, kanuni ikabadilika. Si unanielewa?
Ndio, nakuelewa.
Kwa kanuni ambazo zinakuja mahususi kwa ajili ya Young Africans Sports Club. Ikionekana Young Africans Sports Club wamejirekebisha kwenye kanuni ambayo wao wameweka, kanuni ile juu kwa juu inakufa na kurudisha kwa kuifavor timu yao pendwa. Si umenielewa?
Ndio.
Sasa hivi hebu iangalie ile kuja sasa hivi image. Mimi nikikuuliza Anuari, hivi anayevalia nje ya vyumba ni Yanga peke yake?
Hapana.
Timu nyingi Simba Sports Club mechi yao wanavaa nje ya vyumba.
Wanaovalia nje ya uwanja wengi, ila wanaovalia jumba la dhahabu mmoja.
Sasa hapa wewe ndio umeweka. Yaani kanuni ile imesemaje? Sasa hivi ukivalia nje ya vyumba vya kubadilishia nguo, unakatwa alama 5.
Ndio. Ndio.
Nje ya vyumba vya kubadilishia Sasa hiyo kubadilishia nje ya vyumba, Yanga anapigwa mpaka milioni 100.
nguo.
Niambie timu nyingine yoyote ambaye kwenye hiyo kapigwa hata milioni 10.
Ndio.
Ndio hapo kutakuwa kuna kanuni zinatengenezwa mahususi kwa ajili ya Young Africans Sports Club. Sasa sisi Anuari, si tukwambie. Sawa, sisi Young Africans Sports Club. Si umeiona hii kanuni iliyokuja?
Ndio.
Sisi Young Africans Sports Club. Alafu kitu ambacho mimi hakijaniumiza kuleta kanuni. Kwanza unapoleta kanuni, naamini ni kanuni imeletwa ya ligi kuu, timu zote tunazoshiriki kwenye ligi, si ndivyo?
Ndio.
Lakini sisi cha ajabu Wallace Karia, nikinukuu kwenye maneno yake mwenyewe, Wallace Karia ametuzungumza, ametushangaza sana.
Ndio.
Sawa, kwanza amethibitisha.
Ndio.
Sawa, kuna vitendo vile ambavyo vinavyosemwa vya umwagaji wa dawa, ulozi kwenye vyumba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amethibitisha kwa kweli vinafanyika.
Ndio.
Amethibitisha, hajathibitisha?
Amethibitisha.
Sasa kama amethibitisha vile vitendo vinafanyika, lakini yeye anasema ukivalia kwenye vyumba, sawa, nje ya vyumba unakatwa alama 5.
Ndio.
Sasa alipaswa aende mbali atuambie zaidi, na ikibainika mwenyeji amefanya vitendo vya kilozi, sio kumwaga dawa, kwa sababu unapomwaga dawa ni kuhatarisha maisha ya watu.
Ndio.
Sawa, faini kanuni yake ikoje? Hebu niambie wewe, kanuni yake hapo imekuja ikoje?
Ndio.
Kwa hiyo mahususi kabisa kanuni hii imetengenezwa kwa sababu Yanga Afrika anavalia nje ya vyumba akatwe alama 5 ili kumfavor timu ya upendwa aweze kuwa bingwa huu wa sita mfululizo. Anuari, mimi nikwambie, bingwa huu wa sita mfululizo, watake wasitake, iwe jua iwe mvua, yani kwenye mitego yao,
Ndio. Sasa unaenda kama Julio.
Sio kwenye kama Julio.
Ah, ndio.
Kwani Julio sikafanya hivi, lakini sisi tulikuwa mabingwa.
Yani vice versa, yani wewe
Sio vice versa. Yani sisi ukileta ulozi, ukileta ulozi, ukileta ulozi, sisi tunaisoma kanuni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kanuni inasema ukivalia nje ya jumba la dhahabu ndio nakatwa alama 5.
Alama 5.
Hajafafanua.
Ndio.
Ila naamini viongozi wetu wa weledi watafuatilia ikoje kwenye kanuni, au sio?
Ndio.
Kama ukivalia nje ya dressing room alama zinabaki.
Ndio.
Sasa sie nani ataingia logo?
Nimekuelewa.
Januari, wewe sio umenielewa?
Ndio.
Sio umenielewa?
Ndio.
Ehe, yani kama kwenye corridor unaruhusiwa.
Ndio.
Unapigwa faini.
Ndio.
Sasa hizo faini hatuzikwepi. Tutapigwa sana hizo faini, lakini hatuwezi kukubali kupoteza ubingwa na huku tuletea kanuni ili kanuni hiyo ambayo imfavor timu yako pendwa Simba Sports Club awe bingwa. Yani kila mmoja asajili timu yake vizuri, Simba asajili timu yake vizuri, ili matokeo ya mpira yapatikane ukweli kwenye pichi.
Mkapambane uwanjani
Nikwambie Anuari, sisi Young Africans Sports Club ubingwa huu wa sita, yani tuna ugwadu nao kweli kweli, na tutapambana kwenye pichi, tutapambana kwenye kuitengeneza timu yetu. Sisi mashabiki na wanachama tutaambatana msimu huu wa 26 27 na timu yetu popote, ili kuhakikisha Young Africans Sports Club 26 27 tuwe mabingwa, ndugu yangu Anuari.
E bwana, 26 27 Young Africans wanahakikisha wawe mabingwa bana. Sisi tunahitimisha namna hiyo hadi wakati mwingine. Peace out.